Yiok ena esitu olaiseri olale nepik olarasi enchashur eiriwayioki kulikae mikitalanakanai. Etii esipil enkitung'uat Joshua olayioni le Nuni nesujita enkopir enye olayioni le Yefune. Meeta Enkai ang', meeta Enkai ang' kincho Kanani amu meeta ninye nepir amu meeta aikidumu amu meeta wekintobok amu meeta. Nebaya olamayiok Kanan.
Kwa leo tunahamisha kaya 27 pamoja na mifugo na mizigo yao kama ifuatavyo. Jumla ya mabasi aina ya Coaster ziko tano na moja itakuwepo kwa ajili ya dharura na zitatumika kuwasafirisha kazi yao kwenda Msomera. Aidha, magari ya wagonjwa mawili yatatumika katika safari kwa ajili ya dharura za kiafya kwa wakazi wanaohama. Jumla idadi ya mifugo 488 itasafirishwa leo na kuanzia saa 11 jioni. Mifugo itasafirishwa na magari aina ya Fuso kutoka vijijini na kuletwa Karatu na kupakiwa katika malori makubwa ambayo ni Scania long truck mbili, Scania za kawaida mbili na Fuso moja. Mizigo ya wakazi wanaohama itasafirishwa kwa malori pia, malori yako sita kwenda Msomera. Aidha, mizigo pamoja na mabaki ya nyumba zilizovunjwa na mizigo ya ndani nayo itasafirishwa kwenda kwa mujibu wa wanavyopenda wao wenyewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utaratibu wa zoezi hili umefanyika kwa kuzingatia hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kusainisha vitabu vya fidia kwa wakazi wanaohama kwa hiari awamu ya pili, kuhakiki idadi ya mifugo na kuanza kuweka alama tayari kwa ajili ya usafirishaji, kuhakiki idadi ya watu katika kila kaya watakaosafirishwa kwenda Msomera, na pia kuhakiki na kutambua aina za nyumba za wakazi wanaohama kwa hiari kwenda Handeni kwa ajili ya taratibu za ubomoaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, malipo ya fidia na maendelezo ya makazi yao ndani ya hifadhi yamekwisha fanywa na hii ni mojawapo ya motisha. Hii ni pamoja na malipo ya fidia kwa wakazi ambao wamelipwa fedha za motisha kwa ajili ya kujikimu wakiwa katika makazi mapya. Usafiri wa mizigo na mifugo umeandaliwa kutoka vijijini wanakotoka hadi Msomera. Aidha, serikali imetoa usafiri kwa wakazi wote kusafirisha mabaki ya nyumba zao zilizobomolewa. Wakazi wote watakaosafiri kwenda Msomera wamepatiwa chakula milo mitatu kuanzia katika vijiji wanavyotokea hadi Msomera. Aidha, serikali imeweka utaratibu wa kuwapatia chakula siku ya pili baada ya kufika ili kuhakikisha kuwa wanapata muda kujiandaa kuanza maisha mapya.
Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye salamu zake anasema kwanza amefurahi sana kuona kuwa kile ambacho alikuwa anafikiria namna mzuri ya kuwaweka kwenye maisha bora, nyie mmeonyesha mfano, jipigieni makofi. Watoto wetu hawa ambao leo tuko nao wanahitaji kuishi kwenye fursa kama Watanzania wengine. Wanahitaji wasome, wanahitaji huduma za afya, baadaye wanatakiwa waanzishe familia zao, waanze kulima, aanze biashara, afanye shughuli nyingine pamoja na huo ufugaji. Sasa hawa tusipoandalia mazingira mazuri inakuwa tatizo. Na Mheshimiwa Rais akasema chukueni hizi fedha, anzeni kujenga nyumba ili wakitoka pale wasipate shida ya kuanza maisha yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa fedha kujenga nyumba 500. Hizi ambazo nyinyi mnahamia ni 100 tu na tatu. Na jeshi letu JKT Suma wanaendelea kujenga nyumba nyingine 400.
Kwa hiyo wazee wangu, mama zangu na vijana wote ambao mko hapa leo mnaenda Msomera, maamuzi yenu ni sahihi.
Tobiko Samia, Tobiko.
Tobiko.
Tobiko Majaliwa, Tobiko.
Tobiko.
Najua kuna watu wanachukia tu mipango ya serikali. Kwenye hii maamuzi yenu watu wamesema maneno mengi we, na bado wanasema, lakini angalau sasa Watanzania walioko ndani ya Tanzania wanaelewa serikali yenu iko pamoja na nyie. Kwa hiyo tuwatakie safari njema. Na nataka niwe pale niwe na aga hivi. Yaani lazima niwape baraka jamani za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye!
Tenejo Enkai aikidumu neme oltung'ani aikilikuan, ninye outaki lenyenak erikaru neitaraposh meeta Enkai ang', meeta Enkai ang' aikiretu amu meeta, aikintoip amu meeta, kintoboka amu meeta, kincho mali amu meeta.
Ashe Yesu.
Meeta Enkai ang', meeta Enkai ang' kintajeu amu meeta, kimaliki amu meeta,